Tumepanga kufanya usajili bora na kisasa utakaoendana na hadhi ya timu yetu. Tumepanga kufanya usajili bora na wa kisasa utakaoendana na hadhi ya timu yetu. Bwana, hiyo ni kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili na mashindano ndani ya klabu ya soka ya Yanga, mzungumzie Engineer Hersi Said ambaye ameweka wazi kuhusiana na swala zima la usajili. Na unafahamu ikifika nyakati kama hizi au kipindi kama hiki, nafikiri kumbukumbu ziko vizuri kwa kile ambacho walikifanya wakati msimu huu unaanza au mwanzoni mwa msimu huu wakati dirisha lilipokuwa limeweza kuweza kufunguliwa la usajili, na yapo mambo mengi sana ambayo nitakufahamisha kupitia kwenye taarifa hiyo. Karibu sana. Kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, nikwambie hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe, na ukifanya hivyo maana ni kwamba utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo taarifa hizi popote pale ambapo wewe utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako, ndugu yako, mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea au kila ambacho kimechukua nafasi. Mimi niko tayari ili kuweza kujuza yote au yale ambayo tunakutana nayo, yale ambayo yanakuwa yamezungumzwa pia kwa ukubwa au yamechukua nafasi kubwa sana. Haya bwana, nafikiri tunafahamu kila ambacho Yanga walikifanya mwanzoni mwa msimu huu wakishirikiana na GSM ambao ni wadhamini wao. GSM ambao ndo wadhamini wa klabu hiyo walifanya usajili kwa asilimia kubwa sana. Nyota wengi ambao waliweza kuweza kuwasajili. Upo usajili ambao umewalipa kwa maana wachezaji wamefanya vizuri, akiwemo mtu kama Mukoko Tonombe, pia mtu kama Tuisila Kisinda, mtu kama Yacouba Son ameanza kuja pia, ameanza kulipa bwana taratibu taratibu. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kwa kushirikiana na wadhamini wao ambao ni kampuni ya GSM wamedhamiria kuweza kufanya usajili mzuri na usajili ambao utakuwa ni bora zaidi kwa ajili ya kuweza kuleta ushindani katika klabu hiyo, kwa maana mchezaji kwa mchezaji. Na hayo yamekuja mara baada ya Yanga kuweza kujihakikishia au kuweza kuhakikishiwa kucheza katika mashindano ya kimataifa katika msimu mpya, kwa maana msimu wa 2021 22, ambapo Yanga watapata nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano hayo. Kwa mujibu wa Engineer Hersi Said, kwa mujibu wake, ambaye huyu ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano lakini pia kwenye masuala ya usajili ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Hersi Said amesema hivi, namnukuu, tumepanga kufanya usajili bora na wa kisasa utakaoendana na hadhi ya timu yetu. Jukumu hilo lote la usajili tumeliacha kwa benchi la ufundi. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa Engineer Hersi Said. Kwa hiyo amehakikisha kwamba usajili ambao wataufanya ni usajili ambao utakuwa wenye hadhi, kwa maana wachezaji watakaoweza kuweza kusajiliwa ndani ya timu hiyo. Na pia kaendelea kusisitiza kwamba kinachosubiriwa kwa sasa ni ripoti kutoka kwa kocha Nasreddine Nabi juu ya mapendekezo ya baadhi ya wachezaji ambao anataka waweze kuweza kusajiliwa ndani ya timu hiyo. Na mapendekezo hayo yatakapokuwa yamepokelewa, basi kamati ya usajili au kamati ya mashindano itahakikisha kwamba inashughulika na swala hilo mara baada ya kuweza kupokea ripoti kutoka kwa benchi la ufundi. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba wanatarajiwa kukabidhiwa ripoti hiyo kabla ya kumalizika kwa msimu huu wa 2021, kisha baada ya hapo kufanya usajili kwa haraka ili kumkabidhi kocha wachezaji mapema aanze kuweza kuwanoa au aweze kuendelea na ratiba zake. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya Yanga, Bwana Dominic Albanas, amesema kuwa kwa sasa tunasubiri ripoti ya kocha mkuu na benchi lake la ufundi kuona mapendekezo yao kuelekea katika msimu ujao. Anasema tutaanza kufanya vikao vya kupitia mapendekezo ya usajili ili baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo ambayo tunatarajia kuipokea kabla ya kumalizika kwa msimu huu. Tutahakikisha katika kipindi cha usajili tunatengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa ya kupigania makombe yote ambayo yatakuwa mbele yetu. Kwa msimu huu bado timu inaendelea kupambana mpaka mwisho wa ligi ili kujua ni kitu gani ambacho tunaweza kuvuna, lakini lengo letu la ubingwa liko pale pale, halijabadilika. Huyo bwana ni huyo ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi pia ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Bwana Dominic Albanas. Kwa hiyo utaona kwamba ni dhahiri shairi kwamba Yanga imejipanga kuweza kufanya huo usajili. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna wachezaji ambao hapa lazima wataachwa au kama kuuzwa basi watauzwa, ila Yanga bwana utaratibu wao mara nyingi wamekuwa wakiwaacha tu. Sasa nafikiri pia kuna haja ya kuweza kutengeneza mfumo fulani. Ikifika kipindi kama hiki basi hakikisha wachezaji kwamba kama kulikuwa kuna timu zinawahitaji wanawauza ili kuweza kufaidika angalau hata kwa kidogo chochote ambacho wanaweza kuweza kukipata kutoka kwenye hizo sehemu, tofauti na kuacha tu kila msimu wachezaji wanaachwa, wanaamua kuenda wanakotaka. Nafikiri wangeweza kutengeneza mfumo mzuri klabu au uongozi, kwa maana wachezaji ambao labda wanakaribia kuweza kumaliza mikataba wauze kabla ya mikataba yao haijafika ukomo, kwa sababu mchezaji anapofika mpaka ukomo wa mkataba wake unakuwa huna mamlaka yote juu ya mchezaji huyo, yeye ndiye ambaye ataondoka. Kwa hiyo anaondoka kama mchezaji huru, lakini mchezaji akiwa bado yuko ndani ya mkataba, labda amebakiwa na mkataba wa mwaka mmoja, unaweza ukaamua au mkaamua kama timu mkaamuuza kwa kuangalia kama mchezaji huyo hana dalili ya kuweza kuongeza mkataba au nyewe wenyewe hamna mpango wa kuendelea naye katika kuweza kumtumia, mnamuuza kabla mkataba wake hujamalizika ili timu iweze kuweza kupata faida, tofauti na mchezaji anavyoondoka yuko huru, manake yeye ndiye ambaye anafaidika peke yake au yeye pamoja na wakala wake. Wenzetu bwana kwenye mataifa yaliyoendelea sio kwamba vitu havitokei. Vitu vinatokea, mchezaji mpaka anamaliza mkataba anaondoka akiwa mchezaji huru, ila wenzetu mara nyingi huwa wanaona mapema, wakiona kwamba kuna changamoto zinatokea, wanamuuza mchezaji kabla mkataba wake hujamalizika, wanakuwa wamepata faida au wanafaidika kupitia hilo. Karibu sana kwa maoni yako, utayacha nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Jiunge pia kwa ku subscribe. Hapa ni Voice Kitaa TV, mimi nikutakia wakati mwema.